للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia, kutukirimu tukakutana siku ya leo katika darasa letu la baada alfajiri chini ya unwan mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo ndugu zangu Waislamu, tutajaribu tuzungumze kuhusiana na masala ya ndoto na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masala ya ndoto. Kisha baada ya kumaliza masala haya tuangalie masala mengine mawili matatu yatakayofungamana na mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam katika maisha yetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametufundisha masala ya ndoto. Ndoto ni yale mambo ambayo humtokea mwanadamu zamani akilala, imma akaonyeshwa mambo fulani akabashiriwa, au akatahadharishwa na mambo fulani, akaletewa kwa sura ya mifano mambo kama yale. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha mambo yale yakimtokea mwanadamu, mwanadamu afanye nini. Katika hadithi mbalimbali Mtume sallallahu alayhi wasallam amezigawanya ndoto, na katika wanazuoni waliozigawanya wakazitia sherehe kwa uzuri ni al-Imam Ibn al-Qayyim katika Ar-Ruh, Al-Imam Ibn Hazmi katika Al-Milalu wan-Nihal ametaja masala ya ndoto, na wanazuoni wengine wameelezea masala ya ndoto kama vile vitabu vilivyonasibishwa na Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Jalil, ambaye alikuwa ni mtu maarufu sana wa kufasiri ndoto, au al-Imam An-Nabulsi ni katika wafasiri wakubwa wa ndoto. Na hawa wote kuna vitabu ambavyo kwamba vimenasibishwa na wao, na ukisoma utaona mengi ndani ya vitabu kama hivi. Miongoni mwa aliyoyaandika al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Ar-Ruh alisema, ndoto yoyote mtu atakayoiota haitoki kati ya vigawanyo vitatu. Ndoto utakayoiota ni moja kati ya vigawanyo vitatu. Imma ndoto hiyo yatoka kwa Mwenyezi Mungu, au ndoto hiyo yatoka kwa shetani, au ndoto hiyo ni mazungumzo ya mawazo. Ima hiyo ndoto yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa toka kwa Mwenyezi Mungu, mara nyingi huwa ni ndoto ya ukweli kama tutakavyokuja kueleza, au ni ndoto yatoka kwa shetani. Ndoto ya kutoka kwa shetani ni shetani amekuja akakuchezea usiku, akakuonyesha mambo ya kijingajinga, mambo ambayo kwamba hayaingii akilini. Mara umekatwa nusu mbili, mara wakimbia wakifukuza kichwa chako, yeye wewe wakimbia kichwa chako kinkatwa, sasa kichwa cha kimbia na wewe wakimbia wakifukuza kichwa chako. Yaani mambo ambayo kwamba hayaingii akilini, na mfano wa mambo kama hayo. Na hizi ndizo zile zinazoitwa adghathu ahlam. Adghathu ahlam Kiswahili madrasa tuliposomeshwa tumeambiwa ni ndoto za pwaguo. Ndoto za pwaguo maana yake ni ndoto ambazo hazina tafsiri. Kisha kuna ndoto sampuli ya tatu ambazo ni zile hadithu nafsi. Hadithu nafsi mara nyingine mtu akilala huregelewa na mambo ambayo yamempitikia mchana. Ikiwa ni jambo la kumtia uoga akaota uoga, ikiwa ni jambo la kumtia furaha akaota furaha. Ikawa ndoto ile haina tafsiri zaidi ya kuwa ni mawazo ya mchana ndiyo yanayojirejelea usiku, na hili ni jambo liko sana kwa mwanadamu. Al-Imam Ibn Hazmi katika Al-Milal wan-Nihal alipoandika masala ya ndoto aliandika hivi vigawanyo vitatu. Aliandika kwamba ndoto ni sampuli tatu: kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa shetani na mazungumzo ya nafsi. Kisha akaandika akasema kuna ndoto nyingine zalingana na tabia ya mwanadamu. Akaeleza baadhi ya tabia, akasema kwa mfano mwanadamu ambaye ghalaba alaihi damu, yani damu ndiyo iliyomshinda, mambo ya damu damu ndiyo ambayo kwamba kwake yeye yako sana. Asema huyu akiota mara nyingi ataota mwangaza, ataota rangi nyekundu, ataota maua, ataota mambo ya furaha furaha. Mtu ambaye kwamba mara nyingi amezidiwa na balgham. Balgham ni ile mate mazito ambayo wakati mwingine mtu akipiga mswaki huyatoa katika koo yake. Vitu ambavyo kwamba ghaliban huletwa balgham, mara nyingi huletwa na vitu vya sukari sukari. Ukila vitu vya sukari nyingi huleta ile balgham, ikawa una, nitumie lugha, una rojo zito ambalo kwamba latoka katika gorombo lako, na ndio ikawa ni sunna mtu akipiga mswaki ule mswaki autembeze katika ulimi na auteremshe kidogo, kwa sababu ya kulivuta lile balgham alitoe, kwa sababu lile balgham kutotoka, hasa kwa mtu ambaye yajishughulisha na ilmu, mtu ambaye ni talibul ilmi, kusoma soma, katika mambo ambayo tutahadharishwa ni kwamba hurithisha kusahau. Yani katika mambo ambayo mwanafunzi humpata akiwa na balghamu nyingi ni kusahau sana masomo. Kwa hivyo ima mtu aipige mswaki, aivute, aitoe, au tulikuwa tukiambiwa mtu alivyokula vigumu vigumu, kwa mfano kama mofa na waila bila ya chai, mkate wa mofa ule, yani waula mkate kitu kigumu ambacho ukikila wakati chenjia hapa ni kama cha gurumba, cha vuta ile balgham, badala ya keti hapa afadhali ingie tumboni itoke kama kinavyotoka choo. Sasa Al-Imam Ibn Hazmi asema kuna wengine ndoto zao hulingana na tabia. Tumesema mtu ambaye kwamba ghalaba alayhi damu huota nini? Kuna mtu ambaye kwamba ghalaba alayhi albalgham, mtu ambaye balgham imemshinda, asema huyu mara nyingi akiota huota maji, huota thuluji, mambo ya barafu barafu haya, kulingana na ile balgham ambayo kwamba imemzidi. Mwingine kulingana na tabia yake, ikiwa tabia yake ghalaba alaihi as-safra'u, rangi ya manjano manjano ndio ambayo kwamba iko sana kwake yeye, basi mara nyingi akilala huota moto moto tu. Mtu ambaye mara nyingi ghalaba alaihi sawadu, weusi ndio uliokithiri kwake yeye, Mara nyingi akiota huota mapango, huota giza, huota mambo ya kuogopesha ogopesha, kwa sababu ghalaba alaihi as-sawadu. Ala kulli hali, ndugu zangu, haya ni masala hutokea sana kwa mwanadamu, na yazungumza haya kwa sababu ndugu zangu, si kila ndoto ina tafsiri, si kila ndoto ina tafsiri. Ndoto zenye tafsiri mara nyingi huwa zina mwelekeo mmoja, zina sura moja, ndoto kama zile. Na ndoto, kuna ndoto nzuri na kuna ndoto mbaya. Ndoto yoyote ambayo mwanadamu ameiota na ndoto kama ile ikawa ni nzuri au ni ndoto inayofasirika, mara nyingi ni moja kati ya njia mbili. Imma ni Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuzungumzisha usiku wakati uko usingizini. Yawezekana? Naam, yawezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakwambia maneno usiku na ukayahifadhi na ukaamka nayo maneno kama yale. Na hayo yote ameyazungumza ulama. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka ulijue jambo litakalokuja, Mwenyezi Mungu kuna malaika mahsus ambaye tulimzungumza wakati wa nyuma, tulimgusia. Kuna malaika mahsus ambaye Mwenyezi Mungu amemweka kwa ajili ya ndoto tu. Huyu malaika kazi yake kubwa, wanasema wanazuoni, huonyeshwa baadhi ya mambo yaliyomo katika Al-Lawhil Mahfudh. Haonyeshwi yote. Yale ambayo Mwenyezi Mungu ataka kumuonyesha humuonyesha yule malaika. Mathalan, humuonyesha kwamba fulani bin fulani mke wake ambaye si mjamzito atakuja pata ujauzito na atazaa mtoto wa kiume, ala sabili almithal. Yule malaika atakuja kwa yule mwenye ndoto au atakuja kwa jamaa yake mwenye ndoto, ima aje kwangu mimi ambaye ndoto yanihusu, au aende kwa mmoja katika watu wangu ambaye ndoto ile yamhusu yeye. Yule amfasiri, yule malaika amweleze yule bwana aliyelala ile ndoto, lakini kwa kumpigia mfano, kwa kumpigia mfano. Ala sabili almithal, vita vya Badri sote twajua, vita vya Badri sote, vita vya Uhudi sote twajua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipoota kwamba upanga wake umeingia pengo, yani amepiga mahali ule upanga ukavunjika ukawa na pengo. Ule ni mfano alionyeshwa Mtume usingizini. Upanga mvangu, upanga wangu umeingia pengo. Mtume alayhi salatu wassalam yeye ndiye mwenye kufasiri ndoto, hakuna zaidi yake yeye. Mtume baada ya kuwaeleza masahaba ile ndoto, masahaba wakamwambia Mtume tafsiri yake nini? Mtume akamwambia, katika familia yangu kuna mmoja katika hivi vita tunavyokwenda atauliwa. Na ni kweli akauliwa Hamza sayyidu shuhada. Kwa hivyo wakati mwingine Mwenyezi Mungu hukuletea, lakini yule malaika akija huja akakupigia mfano. Sasa wewe kama ni mtu uko sharp kwa lugha ya leo, au kama ni mtu utapata mtu mzuri mwenye kukufasiria akakueleza kwamba hii ndoto yako yazungumzia kitu fulani, utapata kitu fulani, kuna jambo fulani. Kwa hivyo ndugu zangu, yote haya ni mambo hutokea wakati mwingine katika masala ya ndoto. Kitu muhimu ndugu zangu, sote twaota, sote twaota, lakini ili ndoto yako iwe ya kweli, jifundishe kuzungumza ukweli ukiwa macho. Yoyote ambaye ni mrongo, mara nyingi ndoto zake huwa ni za urongo. Mara nyingi mtu ambaye ni mrongo na ndoto zake nyingi huwa ni za urongo. Na kadri unavyozungumza ukweli ukiwa macho, yaani hivi tunavyozungumza muamala, biashara, kadri unavyozungumza ukweli ukizungumza na mtu, ndivyo kadri Mwenyezi Mungu anavyojalia ndoto zako zikawa ni za ukweli. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, Idha iqtarabat as-saa au kama qala, kiyama kikikaribia, Mtume asema lam takad ru'ya al-mu'mini tukhti'u, ndoto ya mu'min mara nyingi itakuwa ni kweli. Kisha Mtume akasema wa asdaquhum ru'ya asdaquhum haditha, na yule ambaye kwamba ndoto yake itakuwa ina ukweli zaidi ni yule ambaye mazungumzo yake ni ya ukweli zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, kadri utakavyojipamba na sifa ya ukweli ndivyo kadri unavyojitengezea ndoto zako ziwe ni za kweli. Ndoto ambazo mara nyingi huwa ni za ukweli za wakati wa maladaku, ghaliban, mara nyingi ndoto ambazo kwamba mtu huziota wakati wa maladaku huwa ni ndoto ambazo kwamba ni za ukweli. Maladaku tumaanisha ni kile kipindi kuanzia saa 9 saa 10, kile kipindi watu huamshana wakaladaku. Ghaliban, mara nyingi mtu kuota kipindi kama kile ni ndoto ile huwa ni ya ukweli. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema asdaqur ru'ya bil ashar, ukweli zaidi wa ndoto ni ndoto ambayo kwamba umeiota wakati wa kula daku. Ndoto kama ile ghaliban huwa ni ya ukweli. Kwa nini ndoto ya maladaku huwa ni ya ukweli? Kwa sababu ndio wakati wa atanazzulu arrahamat alilahiyya, zile rehma za Mwenyezi Mungu ndio wakati zinapoteremka kipindi kile. Kwa hivyo lau waota ndoto kipindi kile, ghaliban huwa ni ndoto ambayo ina ukweli. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo yaliyokosekana leo katika wakati huu tunaoishi, au kama hayajakosekana kikamili, tutasema wengi ni ilmu ambayo hatuna tena, ni ilmu ya kufasiri ndoto. Si rahisi hivi sasa kumpata mtu ambaye anayo ilmu ya kufasiri ndoto. Taban, mimi sisemi kwamba hakuna, wako, lakini si kama ule wingi uliokuwa zamani. Zamani watu walikuwa wakifasiri wafasiri ndoto walikuwa ni wengi, walikuwa wametofautiana tu. Kuna wengine ni mahodari zaidi, kuna wengine ambao kwamba uhodari wao kidogo uko chini, lakini watu zamani walikuwa wakifasiri ndoto walikuwa ni wengi wafasiri, na kadiri zama zinavyokwenda na watu wapungua. Na kufasiri ndoto, ndugu zangu, ni ilmu. Wenyewe wanasema kufasiri ndoto yatakikaniwa mwenye kufasiri awe yuani, mwenye kufasiri ajua hadithi za Bwana Mtume Muhammad, mwenye kufasiri Qur'an ndoto awe ajua misemo ya Kiarabu, yatakikaniwa mwenye kufasiri ndoto awe ajua mifano. Kwa nini? Kwa sababu ndoto nyingine hufasiriwa kupitia kwa Qur'ani, nyingine hufasiriwa kupitia kwa hadithi, nyingine hufasiriwa kupitia kwa misemo ya Kiarabu, mengine hufasiriwa kupitia kwa mifano. Nitakupa ala sabili almithal, bana sema hivi, mtu akiota kamba, ameshika kamba ala sabili almithal, wanasema hiyo ni ndoto hufasiriwa kupitia kwa Qur'ani, kwamba huyu mtu atashikamana na ahadi. Kisha ametoa istidlali, Mwenyezi Mungu asema wa'tasimu bihablillahi jami'an. Wanasema mtu akiota kurabu, ima umeshika kurabu au watembea na kuna kurabu ya kufuata fuata, wasema maana yake ni kwamba utasuhubiana na mtu ambaye ni fasik. Fasik, mtu ambaye afanya madhambi wazi wazi. Atakuja mtu ambaye ni fasik na atakuwa rafiki yako. Wametoa istidlali, wameifasiri kupita kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambapo Mtume amemuita kurabu fasik. Wamefasiri, wamesema mtu akiota shimo, mathalan mtu ameota ameanguka kwenye shimo, wasema hiyo ni tafsiri yake ni vitimbi. Yeye ni mtu ambaye kwamba atafanya vitimbi, kisha katika vile vitimbi ataanguka yeye mwenyewe. Wameifasiri hii ndoto kupitia kwa mifano ya Kiarabu, ule mfano unaosema man hafara hufratan waqa'a fiha, Mtu mwenye kumchimbia mwenzake shimo kisha huingia yeye mwenyewe katika shimo lile. Ndoto nyingine hawakuzifasiri kupitia kwa Qur'ani, hawakuzifasiri kupitia kwa hadithi, hawakuzifasiri kupitia kwa misemo ya Kiarabu wala mifano. Wamezifasiri kupitia kinyume. Wamezifasiri kupitia kinyume. Kwa mfano, wamefasiri wakasema mtu ambaye amekuwa na hofu, mtu ambaye amepatwa na uoga, tafsiri yake manake atapata kinyume chake, atakuwa na amani. Na wametoa istidlali katika aya Mwenyezi Mungu aliposema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Wakasema hii ni kuonyesha kuwa ile hofu aliyokuwa nayo usiku wakati yuaota, Mwenyezi Mungu atamletea amani mchana. Wamesema kuna ndoto ambazo kwamba ni mutarida, hazigeuki geuki. Kuna ndoto ni mutarida, hazigeuki geuki. Vipi? Wamesema kuna ndoto ukiota ni hivyo hivyo imelenga. Mathalan wasema ukiota nyoka ni adui, ikiwa ni mweusi ni adui wa kike, akikuuma kuna adui atakudhuru. Nge pia amefasiri hivyo hivyo. Ikiwa ni nyoka yuwa kuangalia tu hakukuuma, maana yake kuna adui yuwa kuangalia, hajui atakudhuru namna gani. Ikiwa ni nyoka ambaye kwamba umefaulu kumuua, maana yake kuna adui yako utamshinda. Baadhi ya yale ambayo kwamba wameyazungumza. Wamezungumza wanazuoni wasema mwenye kufasiri ndoto ni lazima ajue hali za watu. Mwenye kufasiri ndoto lazima ajue hali za watu, kwa sababu naweza mimi nikaota hilo hilo na wewe ukaota hilo hilo, tafsiri zetu zikawa ni tofauti. Na mfano wake ni mfano wa Muhammad ibn Sirin at-Tabi'i al-Jalil. Alipojiliwa na mtu wa kwanza akamwambia, mimi nimeota na adhini. Nimeota na adhini. Akamwangalia kisha akamwambia, wewe Mwenyezi Mungu atakujalia utakwenda Maka utahiji. Alipotoka na wanafunzi wake wasikia, alipotoka akaja mwingine akamwambia, mimi nimeota na adhini. Akamwangalia akamwambia, wewe utaiba utakatwa mkono. Angalia, wote ni kuadhini, mmoja amemfasiria utakwenda hija, mmoja amemfasiria utaiba ukatwe nini? Ukatwe mkono. Mpaka wanafunzi wakashangaa, mbona kila mmoja amemfasiria kivyake wakati ndoto ni moja? Akasema kwa sababu ule mtu wa kwanza nimeiangalia sura yake nikaiona ni sura ya mtu mwema, nikamfasiria kupitia kwa ile aya wa adhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan. Huyu wa pili nimemwangalia mahata matata, ni mtu hata ibada hana huyu. Huyu si mtu wa kwenda hija, huyu nimemfasiria ndoto yake kupitia kwa ile aya wa adhana muadhinun ayatuha al'iru innakum lasariqun. Kwa hivyo utaangalia zile hali za watu. Wengine wanasema, na tutakuja kuona katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata mtu akakueleza ndoto yake na ukaijua kwamba ndoto hii si nzuri, basi ni vizuri ndoto ile ujue namna ya kuifasiri. Na tutakuja kuona hadithi za Mtume katika masala hayo na baadhi ya mifano. Lakini kwa ufupi, ndugu zangu watukufu Waislamu, si lazima ukiota ndoto utafute mtu akufasiria, si lazima. Hilo pia ni muhimu tulijue. Si lazima kila ukiota sasa mimi nimeota hivi, sasa mimi nimeota hivi. Kwa nini si lazima? Kwa sababu ya hadithi hapa ambazo zitakuja. Kwa ufupi, ndugu zangu, tuingie katika mwongozo wa Mtume Muhammad katika masala ya ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha mtu mwenye kuota ndoto ya kutisha, amemwamrisha afanye mambo matano. Umelala ukaamka, wakati ukaota ndoto wewe mwenye, kuna ndoto nyingine huota mpaka ukiamka piga amka na ukelele, amka na ukelele kwanza, umeshtuka namna ndoto ilivyokuwa mbaya usingizini. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwamrisha mtu aliyeota ndoto namna hii, amemwamrisha mambo matano, amemuongoza na mambo matano. Haya mambo matano yamo katika hadithi. Hadithi ya kwanza, Mtume asema arru'ya salihatu min Allah, ndoto nzuri siku zote yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Walhulumu min ash-shaytan, Ndoto mbaya mbaya mara nyingi ni za shetani. Mtume akasema faman raa ru'ya yakrahu minha shay'an, atakayeota ndoto na katika ndoto ile kuna mambo yamemchukiza, Mtume akasema jambo la kwanza, falyanfuth an yasarihi thalathan, atufie. Kuna kutema mate na kuna kutufia. Atufie mate upande wake wa kushoto mara tatu. Kutufia ni ile mtu kusema po, po, po mara tatu, lakini kutufia atatufia upande wa kushoto. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume akasema waliyata'awadh billahi minash shaitan, ajilinde kwa Mwenyezi Mungu na shaitani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, Mtume akasema akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim fa innaha la tadhurruhu, ile ndoto ingawa ni mbaya haitomdhuru tena. Jambo la tatu, Mtume akasema wala yukhbir biha ahadan, asimweleze mtu. Tufia upande wa kushoto, jilinde na sheitani, na wala usiwe na dharura ya kumweleza mtu yoyote ndoto kama ile. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne tutakuja kuliona katika hadithi nyingine, lakini hadithi hii ya kwanza tunayoizungumza, Mtume akamalizia kusema wa in raa ru'ya hasanatan, na mtu akiota ndoto nzuri faliyastabshir, afurahike, atukue bishara, wala yukhbir biha illa man yuhibbu, na asimueleze ila anayempenda. Kwa hivyo ndoto mzuri mueleze mtu unayempenda, na tutakuja kueleza baadhi ya sifa za watu ambao kwamba watakikaniwa wafasiri ndoto. Lakini ndoto nzuri mueleze unayempenda. Ndoto ikiwa ni mbaya, Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, usimweleze mtu. Jambo la kwanza, tufia kushotoni kwako. Jambo la pili, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Jambo la tatu, usimweleze mtu. Mawili yaliyobakia Mtume ameyataja katika hadithi nyingine. Mtume alayhi salatu wassalamu akasema wa an yatahawwala an jambihi alladhi kana alayhi, ageuke na ule ubavu ambao alikuweko. Ikiwa ndoto yako uliyoiota hiyo yenye kutisha, uliposhtuka umelala kwa ubavu wa kushoto, baada ya kutufia kupiga a'udhu billahi, geuka uele na upande wa kulia. Ikiwa ilikuwa ndoto yako uliolala ni ya umelala kwa upande wa kulia, baada ya kutufia na kupiga a'udhu billahi, geuka upande wa kushoto. Ama ndoto za mtu kuota na ile hali amelala angalia juu, mara nyingi huwa majinamizi. Huo ndo hakikatul amri. Ndoto za mtu kuota na ile hali akiamka yuangalia juu, mara ameota amekuja mtu amemkaba pumzi, mara nyingi huwa ni zile majinamizi yale, na ni mambo ambayo kwamba humtokea mtu. Jambo la tano, Mtume ambalo kwamba amemwamrisha mwenye kuota ndoto ya kumtisha asema wa an yusallia, na mtu anuke aswali. Yani ukiota ndoto ya kutisha, baada ya kuyafanya yote, ikiwezekana tawadhi uswali hata kama ni rakaa mbili, hata kama ni rakaa moja witri, kisha urejee tena uendelee na usingizi wako. Haya ni mambo matano Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amemwamrisha mwenye kuota ndoto ayafanye. Katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam atueleza kwamba ndoto si lazima ifasiriwe. Si lazima kila unachokiota watafuta watu wa kuwafasiria, wala si lazima kila unachokiota uingia kwenye Google. Maana yake siku hizi ukiingia kwenye Google, Google ni ustadhi tangu hapo. Ni ustadhi ambaye kwamba ndani kuna ya ukweli na ya urongo. Ukiingia ukiandika tafsiri ya kukojoa kitandani, sasa hivi ukaandika tafsiri ya kukojoa, mimi nimeota kwamba nakojoa usiku wa leo kitandani, basi utaona umeandikiwa. Si lazima ukiota utafute mtu akufasiria ndoto. Na hili Mtume amelizungumza katika hadithi. Mtume asema arruya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Mtume asema ndoto imefungwa kwenye mguu wa ndege, mwida haijafasiriwa. Ukiota ndoto yako huwa kuna ndege Mwenyezi Mungu ile ndoto amefunga kwenye mguu wake.
Mtume asema fa idha ubirat, ikifasiriwa, utafuta mtu akifasiri, waqa'at, itatokea ile ndoto. Kwa ajili hiyo Mtume asema wala yakusuha, wala asiieleze ndoto illa ala wadin, isipokuwa kwa mtu ambaye mwapendana wewe na yeye, au dhi ra'yin, au mtu ambaye ana rai, mtu ambaye kwamba ana ujuzi. Kwa hivyo ndoto ifasiri kwa namna, ndoto si lazima uifasiri, lakini mwenyewe imekutia dhiki, wataka kuifasiri. Mara mwingine unipiga simu na ustadhi, mimi nimeota na mbawa usiku naruka. Ni ndoto ambazo kama mtu hutuambia, ustadhi, nimeota usiku nina mbawa naruka, ustadhi, nikaruka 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 mpaka nikafika nikakaribia mbingu, kisha ustadhi nikaruka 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 nikatulia juu ya jabali, kisha nikaruka nikarudi chini, nikirudi chini mbawa zikanipotea. Si lazima ndoto hii mwambie mtu akufasirie, lakini mathalan wataka umemwambia mtu, Mtume asema kabla hujamwambia mtu wewe umefungwa kwenye mguu wa ndege. Ukisha kumwambia mtu ile ndoto, tafsiri yake itakuwa. Kwa hivyo kama una dharura kuieleza, basi mueleze mtu ambaye wewe na yeye mwapendana, mtu ambaye ni rafiki yako mueleze. Ikiwa hukumueleza mtu mnayependana, tafuta mtu ambaye ni dhi ra'yin. Dhi ra'yin ni mtu ambaye ni msomi, ni mtu ambaye ana ilmu kama walivyoandika katika tafsiri ndoto, mtu ambaye ana khibra, ili mtu kama yule akufasirie ndoto kama ile. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akimfasiria mtu ndoto, yani mtu akija akimuelezea ndoto kama atakumfasiria, Sayyiduna Umar alikuwa akisema Allahumma in kana khairan falana wa in kana sharran faliaduwina. Ya Rabbi, ikiwa hii ndoto tafsiri yake ni khairi, basi hii khairi tujile sisi, na ikiwa tafsiri yake ni mbaya, ya Rabbi, tafsiri yake iende mbali, ndoto ubaya wake uende kwa maadui zetu, usije kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiliwa na mtu akimwambia Mtume, nina ndoto nimeota, jambo la kwanza Mtume humwambia khairan raaita, insha Allah ndoto yako itakuwa ndoto ya khairi. Kwanza kabisa kabla Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam hajamwambia tafsiri yake, humwambia khairan raaita. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimkemea Mama Aisha ambaye alifasiri ndoto kwa tafsiri ambayo kwamba ni ya kutisha. Tafsiri ambayo kwamba ni ya kutisha. Mtume siku moja alijiliwa na mwanamke. Yule mwanamke akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi nimeota. Umeota nini? Akamwambia, mume wangu amesafiri. Ndivyo ilivyo. Mume wangu amesafiri na nimeota mume wangu amesafiri na ameniachia mimba. Yani mume wangu katika hayuko hapa mjini, amesafiri, lakini wakati yuondoka mume wangu mimi nina mimba yake. Kwa hivyo nimelala ya Rasulullah, nikaota kwamba katika nyumba yetu kuna kiguzo. Kiguzo ni kama hichi kipia, kimevunjika ndani ya nyumba, kikaanguka chini. Kisha nikazaa mtoto, na mtoto niliyemzaa amekuwa tongo, haoni kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia khairan raaiti, umeona khairi. Mtume akaifasiri kwa njia nzuri, akamwambia tafsiri ya ndoto yako, yarji'u zawjuki, mumeo atarudi salama, na wewe utazaa mtoto ambaye kwamba atakuwa ni mwema, atakufanyia wema. Mumeo atarudi hali ya kuwa ni salama mzima kabisa, hakudhurika popote. Lakini na wewe Mungu atakujalia utazaa mtoto, na huyo mtoto atakuwa mtu mzuri, atakuwa mwema kwako. Yule mwanamke akaondoka na furaha. Lakini wajua tabia ya mwanadamu, wakati mwingine hutaka na lile lile jambo amueleze na mtu mwingine. Yule mwanamke akaondoka akaenda kwa Mama Aisha. Katika mazungumzo na Mama Aisha akamwambia, mimi nimeota. Umeota nini? Akamwambia, si unajua mume wangu asafiri na nina mimba yake. Sasa nimeota mume wangu, nimeota kwamba kipia ndani ya nyumba kimeanguka na nimezaa mtoto ambaye kwamba ni awar, ni tongo.
Mama Aisha akamwambia la haula, ndoto mbaya mbaya mbaya. Ehe, akamwambia mumeo atakufa, hata hutoiona maiti yake wewe. Mumeo atakufa huko huko, kisha na wewe utazaa mtoto muovu daraja ya mwisho. Yule mwanamke akaangua kilio. Wakati walia ghafla Mtume akaingia, akamuuliza kuna nini? Mama Aisha akamwambia kuja nieleza ndoto yake, nimemfasiria. Ndoto gani? Mtume akamwangalia mwanamke ni yule yule. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, maha. Maha ni ismu fi'li amrin, bimaana inkafif, jizuie, wacha mambo haya. Maha ya Aisha. Kisha akamwambia idha abbartum lilmuslimi ru'ya, mkimfasiria mtu ndoto, fa'buruha ala khairin, ifasirini kwa njia ya khairi. Fa inna ru'ya takunu ala ma yu'abbiruha sahibuha, ndoto huwa vile ambavyo mwenye kuifasiri ataifasiri. Kwa hivyo ndoto ikiwezekana, hata mtu akakwambia nimeota mathalan naanguka kwenye shimo au nimeanguka kwenye shimo, na ukaambiwa wewe mwenye kuifasiri, jaribu kadiri unavyoweza uifasiri kwa njia nzuri. Mtume asema fa inna ru'ya takunu ala ma yu'abbiruha sahibuha, ndoto huwa kulingana na vile ambavyo mwenye kuifasiri ameifasiri. Akamkemea nani? Mama Aisha. Kwa hivyo haya ni katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwalimu wetu, shekhe letu, Mwenyezi Mungu amrehemu, Al-Imam Rahib, alikuwa akituambia hata kuna ndoto nyingine ukija ukiambiwa, kama hujui mambo ya ndoto utaona vitu vichafu, lakini asema huwa vitu vizuri. Alikuwa akitupigia mfano akisema lao mtu ameota yuwavurujua choo hichi cha binadamu, umekishika kivurujua cheza nacho, asema ndoto mbaya, lakini asema kitafsiri ni nzuri, maana yake utashika pesa nyingi tena. Na kadri ya kile choo kilivyo kingi na kadri ya harufu, yani kila kikiwa kingi na harufu mbaya zaidi, ndio senti ambazo kwamba utashika. Wewe umefasiri kinyume nyume. Kitu muhimu ndugu zangu, mwenye kufasiri ndoto lazima ajue, awe na lugha nzuri za kufasiri ndoto. Bwana mmoja alimfuata mfalme. Bwana mmoja alimfuata mfalme. Mfalme aliota, astaghfirullah, mfalme aliota kuwa meno yake yote yameanguka, alikuwa na mapengo, meno yameanguka yote. Alipoamka akauliza, nani mzuri wa kufasiri ndoto? Akaambiwa fulani ni mzuri wa kufasiri ndoto, aletwe. Alipokuja yule bwana, alipoelezwa ile ndoto akaiangalia, akajua tafsiri si nzuri, lakini akamwambia mfalme, ndoto yako tafsiri yake yasema jamaa zako wote watakufa, mkeo, watoto wako, maami zako, watoto wa ndugu zako watakufa wote, utaachwa peke yako. Yule mfalme ile ndoto ikamtia dhiki, akamwambia yule sayafu muue na yeye, kama ni masala ya watu kufa anza na yeye kwanza, huyo muue. Yule bwana akakatwa shingo. Kisha akauliza kuna mwingine mzuri wa kufasiri ndoto? Akaambiwa naam yuko, akaambiwa aletwe. Alipokuja akamwambia vile vile, nimeota meno yangu yote yameng'oka, nkibogoyo alifu mpaka wasalam, sina kitu. Tafsiri ni ile ile, tafsiri ni ile ile moja. Lakini huyu bwana akajua namna ya kumueleza mfalme. Akamwambia mfalme, Mwenyezi Mungu yakupenda sana wewe, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu, umri mrefu mpaka utawazika watoto wako, utawazika ndugu zako, utawazika maami zako. Mwenyewe tafsiri ya ndoto, tafsiri ni ile ile moja. Yule amwambia watakufa wote, huyu amwambia Mwenyezi Mungu yakupenda, Mwenyezi Mungu atakupa umri mrefu, utamzika huyu, utamzika huyu, utamzika huyu, kisha huko mwisho mwisho ndio Mwenyezi Mungu atakukhtar na wewe. Mfalme akaizingatia, akamwambia tafsiri yako Haina tofauti na ile ya kwanza, lakini wewe umekuwa ni mzuri wa kueleza, yani wewe umeeleza kwa njia nzuri zaidi. Akamwambia yule mwenye kumpa zawadi, mpe zawadi huyu, kwa sababu ule uzuri. Yawezekana ndoto tafsiri yake si nzuri, taban wewe mwenye kuifasiri umejua, lakini ile namna ya kumueleza yule mtu, jaribu kadri unavyoweza umueleze kwa uslubi ambao ni mzuri, hautomshtua moyo wake. Tumalizie ndugu zangu, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu akifasiri ndoto alikuwa ana lugha huitumia, na ni lugha nzuri sana ambayo yatakikaniwa mtu aitumie ikiwa yutakufasiri ndoto ya mtu. Amwambie mtu baada ya kueleza ndoto yake amwambie in sadaqat ru'yaka, yani ikiwa ndoto yako itakuwa kweli basi kutakuwa na kadhaa kadhaa kadhaa. Mtu amekueleza ndoto yake, mwambie ikiwa ndoto yako itakuwa ni kweli. Tafsiri yake yaweza isiwe hivi ninavyozungumza, lakini ikiwa ndoto yako itakuwa ni kweli kutatokea kadhaa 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 mpaka mwisho. Ala kuli hal, ndugu zangu, masala ya ndoto ni masala mapana. Haya ambayo tumeyazungumza ni machache tu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafikia, na lau utaingia katika vitabu utaona mengi na ndoto ambazo kwamba walikuwa wakiziota na zikifasiriwa ndoto kama zile. Lakini kwa haya ambayo tumeyazungumza leo, nataraji tumejaribu kueleza mwongozo wa Mtume katika masala ya ndoto. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.